Yesu beba maagano yote, Yesu beba madhabahu zao na mikataba yao ikomeshwe kwa damu yako, kwa jina lako. Sema amina kubwa. Weka makofi makubwa na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Kamata jirani yako, mwambie hongera, umefika. Mwambie hongera, umefika.
Hongera umefika.
Si ungekamata wawili watatu, kamata wawili watatu, kamata wawili watatu, mwambie hongera sana,
Hongera sana.
Mwambie hongera tu, mwambie hongera. Mgeukie wawili watatu. Sasa usimwambie akae, usimwambie akae, usimwambie akae. Hebu mwambie arukeruke namna hii. Hebu ruka ruka namna hii. Hebu ruka ruka. Kama amekaa mwambie unakosa uhondo. Nataka nisikie sauti yako ukimwambia, sema unakosa uhondo. Mwambie unakosa uhondo.
Unakosa uhondo.
Uinuliwe Yesu, uinuliwe. Nataka nisikie makofi yako sasa, si ndio? Weka makofi viti haraka haraka. Nataka nisikie makofi yako. Makofi yako. Kamata mic, praise. Tafuta mic ilipo. Hebu kamata mic, kamata mic, kamata. Weka makofi ya juu juu kule nyuma. Oh, uinuliwe Yesu. Uinuliwe, uinuliwe Yesu. Uinuliwe, haleluya.
Hawa matajiri wamekuja kututegea bomu tukafa nao. Huyu Baba Zeli sina amani kabisa.
Yes.
Niko hapa mbele naimba lakini sina amani. Si mnakumbuka alitoka hapa na kitisho?
Kabisa.
Alinifanya sikulala ndani siku hizi. Nilikuwa naogopa ili litajiri naweza likanipiga bunduki. Sasa leo kweli yuko tena amekaa mbele hapa. Sio kashangaa wakaondoka na roho ya kuhani. Jamani mumsogeze au
Yes.
Eh? Jamani kabla sijafika mbali naomba kwanza nizungumze naye. Hivi inawezekana wewe ni nani yake? Hem, sogea bwana. Nani yake? Hebu anaweza kaanga Mzee Robi mshikilie. Mshikilie Mzee Robi. Ah, ungekaa kule sasa tu. Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Walioteuliwa na Bwana wana furaha. Walioteuliwa na Bwana wana furaha. Wana furaha. Wana furaha. Wana furaha. Wana furaha. Hebu unaitwa nani bwana?
Naitwa Leonard.
Leonard.
Ndio.
Nani yako?
Huyu ni bosi wangu, ni vile vile kama ni baba yangu, ambaye yeye ameanza kunilea mimi mpaka sasa hivi ni miaka 15 niko naishi naye. Kwa hiyo ni baba yangu.
Ni bosi wako alafu ni kama baba yako.
Ndio.
Umeanza kuishi naye tangu ni miaka 15.
Ndio.
Unaishi naye.
Ndio.
Bosi wako.
Ndio. Umeelewa vitu viwili hapo? Ni bosi wangu, ni sawasawa na baba yangu.
Nimekuelewa vizuri. Bwana Yesu atupe sana.
Amen.
Huyo ni bosi wake, anampa mshahara, si ndio hivyo?
Amen.
Alafu pia ni kama baba, maana wamekaa muda mrefu. Sasa imekuwaje yuko hali hii bosi wako?
Baba, make huku mimi mwenyewe nilikuwa hata sipajui. Na tangu apate matatizo hayo mpaka kesho Jumatatu anatimiza wiki ya pili.
Tangu apate matatizo hayo ana wiki ya pili.
Ndio. Kesho Jumatatu anatimiza wiki ya pili.
Kesho Jumatatu anatimiza wiki ya pili.
Ndio.
Huku kama kuna viti vingine virudi kule. Kama kuna kiti hapo katikati hakijakaliwa, wape. Wale watoto waliokaa kwenye viti wawekeni huko, waletee mkeka kama viti havijawatosha. Mtu asikose kiti huko, viti viko vingi. Kwa Yesu viti havijaagi.
Amen.
Tutaomba vishushwe vya rohoni.
Amina.
Amen. Ni wiki kesho Jumatatu anamaliza wiki ya pili.
Ndio.
Chanzo ni nini sasa?
Chanzo
Anaongea kwanza.
Haongei wala asikii.
Hey. Hebu simama tu, sema fire. Sema fire.
Ina baba.
Jamani, Mama Zeli angekuwepo. Mama Zeli hajaja. Amekwambia chanzo chake? Hebu nisimulie nini unaelewa?
Chanzo ni mtoto wake alipoteaga.
Mtoto wake aliyepotea.
Akamefariki. Sasa tumeendaenda na hivi, mwisho wa siku kuna siku alikuja mtumishi pale nyumbani kwetu Kibaha. Alipokuja mtumishi aliomba sana. Alipoomba sana, bahati nzuri mtoto wetu akapatikana, na ambaye ni mdogo wangu.
Sasa alipopatikana yeye na huyu mambo yake hajaenda kabisa vizuri, yakawa yanaenda mama kabisa,
Vice versa. Yakaenda kushoto kulia.
Ndio baba, magari yake mawili yalipata ajali, yote hapo hapo yakawa yameteketea.
Magari yake mawili.
Ndio. Na juzi yenyewe hadi kupata ugonjwa huu ilikuwa Jumatatu, alitoka nyumbani vizuri, mimi namba ni dereva wake kabisa, ambaye mimi nilianza naye kabla atakuwa nani na mali.
Wewe ulianza naye kabla yuko chini.
Ndio kabisa.
Ndio miaka 15 hiyo.
Ndio.
Sema amina kubwa.
Amen.
3.
Yes.
Jamani, lilikuwa na jeuri.
Kabisa kabisa.
Leo naliogelea kabisa hivi.
Yes.
Sasa bwana bosi, kitumbua kimeingia mchanga, utapata wapi kazi?
Baba, mimi naumia sana, ndio maana nimefanya juu chini, nimefika hapa. Ninakuomba baba.
Juzi ilikuwaje kwanza? Ulikuwa unasema juzi.
Ile Jumatatu wiki iliyopita hapo. Maana mpaka kesho nawatimiza wiki ya pili. Asubuhi ameoga vizuri. Toka pale nikawasha gari, nikaenda naye kazini. Kuna duka Kariakoo, ni duka lake. Sasa tulipofika pale duka limevunjwa na walinzi wa
Duka lilikuwa limevunjwa.
Ndio, Kariakoo. Limebebwa kila kitu ndani kilichokuwepo na walinzi wawili wamefariki.
Walinzi wawili wamefariki.
Ndio basi.
Waliokuwa wanalinda duka.
Ndio. Sasa hapo ndo akameanguka, akamepoteza network zote. Ndo mpaka leo.
Akapoteza network zote.
Ndio.
Baada ya duka kuvunjwa na walinzi wake kufa, ndio mpaka hapo amepoteza direction.
Ndio.
Hapo hasikii, haongei.
Ndio hivi mnavyomuona.
Na kaibiwa kila kitu.
Ndio. Mali zote zimeteketea. Baba, naomba nisaidie, bila bosi wangu mimi mwenyewe nisingekuwa hivi.
Una kitambi. Mimi hapa ndio sehemu ya kuliingia. Vipi? Sema mimi na kubwa. Au ndo amenikatia na mic? Uwezi vilishaisha. Nitafutie mic, nipe mic hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Sasa kila kitu kimepukutika. Sasa sisi tufanyeje? Sisi hatugawi utajiri.
Baba, niko chini ya miguu yako, naomba nisaidie sana. Manake hapa alivyo mimi ndo ambaye kila kitu nyumbani. Mama mwenyewe ni mke wake hayupo na watoto yule hayupo. Na vile vile familia yake imemtenga, wote hawataki kumsaidia chochote.
Mke wake hayupo?
Ndio hayupo.
Tumuozeshe mwingine tumpe. Tutamsaidia nini jamani?
Yes.
Tutamsaidiaje?
Hapo.
Sema amen.
Amen.
Sisi kazi yetu ni maombi. Sikiliza niwaambieni jamani. Sikiliza. Utajiri unapatikana kwa mambo makuu mawili au matatu. Matatu naweza nikasema la nyongeza.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Jambo la kwanza, uaminifu.
Yes. Amina.
Jambo la kwanza kabisa, uaminifu.
Yes.
Yaani yeyote atakayekupa kazi,
Amen.
onyesha roho ya uaminifu.
Kabisa kabisa. Yes.
Jambo la pili, wapende unaowaona.
Amen. Amina.
Yaani wajali unaowaona.
Amina, amina, amina.
Lingine ni kuwa na ibada.
Kabisa.
Kuwa na ibada, vitu vitatu.
Amen.
Wale wenye pesa wanasema tuna pesa kanisani ni hakuna, msikitini ni hakuna. Mwisho wa maisha yao wengi tunashuhudia.
Amina. Yes.
Ni kweli una pesa, lakini mwisho wako utakuwa upi?
Yes.
Leo hii majumba, mapesa sio aliyokuwa nayo leo yamemfanya huyo hapa.
Yes.
Lakini hata wewe mwenyewe naona una shida.
Yes.
Pesa ulizokuwa unapata kwa huyu mzee ulikuwa usifanyie maendeleo yoyote zaidi ya nyumba umejenga na pikipiki mbili na mtoto wako mmoja alikufa bahati mbaya, hilo usisemi, mwanaharamu hapiti.
Amina.
Kweli si kweli?
Ni kweli kabisa baba, upo sahihi unaozungumza.
Yes.
Sasa wazee kama hawa sio wa kuhurumia.
Kabisa kabisa.
Jamani, mnasemaje?
Yes.
Miaka 15 nimepata nyumba na pikipiki mbili na watoto wawili, kamoja kameondoka. Fyu.
Yes.
Fyu.
Amen. Amina.
Mpe maiki.
Baba, mimi mwenyewe ningechukua uamuzi wote ningeondoka, nani angemsaidia zaidi yangu mimi? Ndio maana kabla ya kupata matatizo aliniandikia karatasi kunielekeza mtoto aliyopatikana huyo. Bana, mimi kishatokea kitu chochote usimpeleke hospitali, nenda Ziwa kwa Nabii Samueli, yeye ndo atajua mimi tatizo langu lilipo.
Akasema.
Na mimi niko sahihi.
Hey.
Sasa baba, nakuomba baba, nisaidie, tusaidie sana mimi pamoja na baba yangu. Nakuomba baba, niko chini ya miguu yako. Hii hali ambayo kwa nayo napata shida sana. Maana kuna wakati kilikuwa kabla hata kuanguka hivi duka zile kuvamiwa na nani. Nikiwa mimi namwekea namwandalia chakula mezani pale. Anaenda ananawa, anarudi anasema chakula kioni. Akati mimi ninakiona.
Yaani ukimwandalia chakula mezani anaenda na nao, akirudi hakioni chakula.
Ndio. Ndio. Anasema ndio baba.
Naona akiona chakula hiki hapa.
Ndio. Nakuomba.
Mimi ni kila kitu. Da. Msogeze maiki.
Naombeni mnisaidie kuniombea kwa baba. Hata kama kosa ndio binadamu wote hatupo kamilifu, lazima tutakuwa na mapungufu yetu. Maana na mimi ningechukua hatua hizo kama watu wengine walivyofanya, huyu angebaki na nani au msaada wote huko akifika vipi? Naomba sana baba, niko chini ya miguu yako baba, nisaidie.
Sasa Mama Zeri angekuwepo ndo angekubaliana na mume wake.
Amen.
Mama Zeri hayupo.
Kabisa.
Kweli pia.
Na ngoja na nikuzindue kabla nikuzindue, kabla yule jamaa hajaamka. Na sijui paka roho ya Mungu pia iniguse nimhudumie. Mama Zeri amepata mchumba. Jamani, sina yule mtoto alisema namtaka baba mwingine. Ni mtoto huyo.
Amen.
Hivi utairudishaje saikolojia ya yule mtoto kumwambia sasa mwanangu tunarudi kwa baba? Tunaenda kumvuruga mtoto kabisa.
Kabisa kabisa.
Baba, wewe ni prophet na unaweza vitu kama hivyo. Nakuomba tusaidie, nakuomba sana.
Mmekuja na gari hapa? Mmekuja na gari?
Sijaja na gari, tumekuja na pikipiki hadi hapa. Tumepanda daladala hadi njia panda tukashuka.
Kwa walinzi wawili wamekufa.
Ndio.
Hizo ni roho za watu bado hizo zimekufa kwa sababu ya ile kiumbe.
Ndio.
Jamani mnasemaje? Jamani mnasemaje?
Aliondoka kwa nyodo. Je, tumtimue kwa nyodo? Wangapi walikuwepo ile siku? Hizi huduma zina changamoto.
Amen.
Hizi huduma zina changamoto. Tunatukanwa, una kichwa kama tofali, kesho wao wao wanakuja kukuomba msaada.
Kabisa kabisa.
Huyu mzee aliondoka kwa nyodo kubwa. Tena sikulala ndani siku hizi. Naogopa huyu anaweza akanipiga risasi. Nilikuwa nalala kuna mgomba fulani huko hapo, nilikuwa nalala kwenye migomba.
Amen.
Mimi sinakwambia ukweli. Nilikuwa nalala kwenye mgomba. Mama, ule mkeka uko wapi ambao tulinunua kwenye mgomba? Labda watu wanaweza wakabisha hapo.
Yes.
Nilinunua mkeka kwa ajili ya huyu mzee
Amen.
kwenye mgomba. Sasa wakati nageuka vizuri, kuna huku kwetu kuna vile vicheche vile. Kumbe kuna kicheche kilikuwa nacho kimejificha. Yaani nimelala kimeona hapa ndio kuna joto. Sasa nageuka nikasema mama kwani ume. Nacho kikashtuka hicho kikaondoka. Nikasema asante Mungu, labo shika shika labo.
Yes.
Jamani, tumeanza ujenzi. Mumeona huko nyuma, ibada ikisha mtaona huko nyuma.
Amina.
Nataka tujenge kanisa la kisasa.
Amen.
Nataka tujenge kanisa. Huu mwaka ni mwaka wa kujenga. Na namuomba Yesu. Namuomba Yesu hizi siku mbili tatu mpaka mafungo ya Alhamisi, namwambia Yesu, hivi huwezi ukatupa hela tukajenga hata ghorofa tatu?
Amina.
Tujenge tu hata ghorofa tatu. Hata kama ghorofa ya pili na ya tatu ikatushinda, wakina Bright watajenga.
Amina.
Lakini maono yetu yaonekane.
Amen.
Sasa huyu mzee hata tukimuombelea akapona, hana hela hata kujenga kanisa hana. Hela zote amezila. Atatusaidia nini? Tunataka sasa hivi tujenge kanisa, unatuletea vipara ambao vilishatoa kafara.
Hapo.
Hebu sema fire! Hapa ndio kwa kuwa Samuel. Hapa panaitwa utarudi.
Amina.
Kama sio na mguu mmoja basi utarudi ulimi ulishakatwa.
Kabisa kabisa.
Simama rafiki yangu, wewe una kosa lolote? Una hatia.
Yes.
Una hatia. Una hatia. Kwa hiyo wewe kwa dhamira yako unataka huyu mzee afunguliwe. Na akifunguliwa unataka na pesa zake zirudi. Mike iko wapi mbona? Na pesa zake zirudi.
Ndio baba, maana bila kurudi pesa sasa tutaishi vipi babangu?
Eh?
Bila pesa kurudi sisi tutaishi vipi?
Na wewe ni bosi wako.
Ndio.
Eh? Hajui pesa zinazopatikana. Ah, bwana huyo hana makosa. Yeye anaangalia tu mfuko ujae. Si ndio? Mwisho wa mwezi. Alafu jue kumwendesha bosi kuna pesa unapata nyingi sana. Yaani huyu yuko na bosi. Maanake huyu bosi huyu kuna pesa anazisahau kwenye gari. Anaposafisha gari anaziokota. Hebu mzee Robi msogezeni huyo mzee. Jamani tumfungue. Wangapi wanasema afunguliwe? Hey. Ili kanisa litachelewa kufanikiwa kanisa. Kwa huruma kama hizi.
Eh? Arudi tena. Wewe unamsogezea kiti chetu wewe. Jamani, wangapi wanasema tumfungue huyu? Afunguliwe. Mzee Mwanda yuko wapi? Wewe mzee, njoo bwana na kofia utuambie. Tufanyeje? Kimbia, kimbia mzee, kimbia mzee. Tufanyaje huyu mzee mwenzio?
Kwanza huyu bwana mkubwa atoe historia. Kuna historia mzee aliongea kwamba mtoto alipotea, lakini ilikuwa ni kombolela. Kubutua. Alimbutua mtoto ili aokoe wengine. Sasa huyu bwana mkubwa apewe kwanza historia. Akishapewa historia, ufunguzi wa kumfungua mzee utafuata kwa huruma zako kuhani.
Lakini ulisikia historia yake huyu, ulishuhudia, ulisikia?
Nilishuhudia kwa sababu nilikuja kama nilivyokuja pale. Na aliondoka kwa nyondo sana mzee.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa huruma zako afunguliwe. Na pia vile vile siku ya leo kama kanisa litapenda, unajua mtu anaongezewa cheo kutokana na anachokifanya. Siku ya leo itakuwa ni siku ya wewe kutambulishwa jina la Kuhani Samuel Malema, na kwa atakayependa akuite Transformer.
Kwa hiyo kumbe kumfungua huyu ni kutambulisha jina.
Amen.
Transformer.
Amen.
Mtashtakiwa na TANESCO nyinyi. Historia ya huyu ni kubwa, ni ndefu, inasikitisha. Alafu mimi mwenyewe itanipa hasira nisimhudumie. Yule mtoto nilijikuta tu nampenda kabisa. Unajua mimi napenda sana watoto. Yaani mimi napenda sana watoto. Sana. Kwa historia kama hizi ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sema amina.
Amina.
Sasa bwana mkubwa, huyu jamaa atafunguliwa. Tutamuombea. Baada ya kumuombea, tamuhoji maswali na wewe ukiwepo. Sawa sawa eh? Yawezekana unakaa na bosi wako humjui vizuri. Lakini pia yawezekana unamjua vizuri na ndio maana umeshikamana naye.
Uko sahihi kabisa.
Si ndio eh? Yawezekana ni mke alifichwa. Kama ulikaa naye miaka 15, kuna kitu nakijua. Huyu mama anasema ndo wale wale. Mama, hebu lete nani? Jamani, leteni, hebu nipeni shilingi 1000 ya maji ya ukombozi. Nipeni huyo mama. Njoo haraka haraka. Dereva wake na buku, lete hela.